Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa, unaendelea kufuatilia mafundisho kupitia chaneli ya Mikono ya Kristo kwenye kipindi hiki kizuri kabisa cha Neno la Maarifa. Leo inakuletea maarifa ya kutumia damu ya Yesu kwa ajili ya utakaso. Maarifa ya leo nakwenda kufundisha kutumia damu ya Yesu kwa kutakasa. Damu ya Yesu inatakasa. Damu ya Yesu inatakasa, na nitakufundisha siku ya leo kutumia damu ya Yesu kwa ajili ya utakaso. Unaweza ukajiuliza swali, unatakasa nini? Damu ya Yesu nitakase nini? Katika maisha haya kabla ya kukombolewa kwa damu ya Yesu tulipita changamoto nyingi na shetani alitutesa sana. Ndipo Yesu alikuja kutoa damu yake, kumwaga damu yake msalabani, tukombolewe kwa kufutiwa zile deni zetu, zile dhambi zetu ambazo zilituchafua, ambazo adui shetani alisababisha tukachafuka kwa dhambi, tukawa tunanuka dhambi. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, tukanunuliwa upya, tukakombolewa kwa damu yake ya thamani. Sasa ukombozi wa Yesu haukuwa umemaliza matatizo, kwamba haikuwa mwisho. Tulikuwa tumekombolewa na kweli tumekombolewa, lakini wanadamu bado tunatenda dhambi, wanadamu bado tuna uasi. Ingelikuwa kwamba wanadamu baada ya kukombolewa kwa damu ya Yesu tumeishi maisha ya utakatifu, dunia hii ingekuwa ni sehemu salama na dhambi hii isingekuwa na nguvu ya kumtesa mwanadamu yote, kwa sababu tungekuwa tumekubali kuishi maisha ya utakatifu. Lakini kwa sababu mwanadamu ni mdhaifu, mwanadamu anatenda dhambi, maana yake kwa kutenda kwako dhambi unamsurubisha tena Yesu msalabani, kwa sababu yeye aliteseka kwa ajili yako na wewe unatenda dhambi ili aendelee kuteseka tena. Kwa hiyo kumbuka, kutenda kwako dhambi kunasababisha kumsulubisha Yesu kwa mara nyingine pale msalabani, kitu ambacho ni maumivu makubwa mbele ya Mungu, kwa sababu Mungu hafurahii uovu wetu, hafurahii maovu tunayoyatenda, hafurahii mienendo yetu mibovu ya maisha hapa duniani. Sasa basi, lengo langu leo ni kukufundisha kutumia damu ya Yesu kama utakaso. Kwa sababu ya dhambi unazotenda, kwa sababu ya dhambi zinazotuzunguka, inawezekana maisha yako kuna mahali yamechafuliwa. Inawezekana ndoa yako kuna mahali imechafuliwa kwa maana ya dhambi. Dhambi ni uchafu. Dhambi ni uchafu. Kwa hiyo inawezekana kazi yako, ardhi yako imemwaga damu, imemwaga damu, ama kuna vitu vimetendeka kwenye ardhi yako vikaleta uovu ndani yake. Chukulia mfano, una eneo la ardhi, lakini eneo hilo lilikuwa linatumika kama eneo la kumwagia damu za watu kwa kujua ama kwa kutokujua. Sehemu ulionunua kipande chako cha ardhi au shamba, inawezekana katika ulimwengu wa giza hapo ndipo mahali ambapo wanamwaga damu, au palikuwa mahali ambapo anafanyika maagano ya kishirikina, maagano ya kuzimu, maagano ya giza yalikuwa yanafanyika mahali hapo. Maana yake eneo hilo litakuwa ni chafu. Kwa vyovyote, eneo kama hilo litakuwa lina laana ndani yake. Kwa hivyo maisha ya hapo lazima yawe magumu, ujenzi hapo lazima uwe mgumu, kilimo cha hapo lazima kiwe kigumu. Inawezekana ofisini kwako wewe unafanya kazi ofisini kwako, lakini wenzako ukitoka wanafanya zinaa. Tayari pamechafuka hapo, tayari pana uchafu. Inawezekana una gari yako unatumia katika mambo yako ya kusaidia kwenye usafiri ama mambo mengine yote ambayo ni msaada kupitia gari lako. Unaazima ndugu zako, jamaa, marafiki wanatumia gari, wakienda wanaenda kufanya sehemu za anasa, wanafanya uzinzi ndani ya gari. Hilo gari linatembea na laana ndani yake. Tayari gari lako limechafuka, limechafuka, haliwezi kutakasika kwa kuosha kwa maji, kwa sabuni au kwa kupeleka mahali maalum pa kuoshea magari. Huwezi kulitakasa gari hilo. Inawezekana kuna wengine mna vyumba, chumbani kwako unaishi mwenyewe, labda amekuja rafiki yako, bana naomba nilale mara moja, au kuna mtu ulimwachia chumba chako, umesafiri, umerudi, kumbe mwenzako ulipoondoka kile chumba amefanyia mambo ya uovu, yakiwa mambo ya uasherati, kuna mambo ya ushirikina yamefanyika ndani ya chumba chako au ndani ya nyumba yako. Inawezekana wewe una nyumba ukasafiri na familia yako ukasema, nyumba hii sitaki baki peke yake, itakuwa sio salama.
Ukamchukua ndugu, jamaa, rafiki na kuomba ukae katika nyumba yangu, ulinde kwa muda nitakao safiri mpaka nitakaporudi. Umeenda salama, umerudi salama, ameukabidhi nyumba yako kwa macho iko salama, lakini nyuma huku alikuwa anafanya vitendo vya uasi, vya uovu. Kama ni mchawi, amefanya mambo ya kichawi ndani ya nyumba yako. Kama ni mzinzi, amefanya mambo ya uzinzi. Kama ni mvuta bangi, amevuta bangi ndani ya nyumba yako. Kumbuka wewe ni mtu wa Mungu. Kumbuka unaamini katika Mungu. Hivyo nyumba yako ilikuwa inaishi katika hali ya utakatifu. Ameingia mtu mwingine, amenajisi nyumba yako. Haiwezi kutakasika kwa kupiga deki. Haiwezi kutakasika kwa kupiga rangi. Haiwezi kutakasika. Na kwenye familia ni hivyo hivyo. Inawezekana mmoja kati ya familia amefanya kitu ambacho kimeleta najisi ndani ya familia, ndani ya ndoa. Kwenye uchumi hivyo hivyo, mnapata fedha, Mungu amejalia, mna vipato, mna biashara, mna kazi, mnapata fedha. Ile fedha ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ina kazi ambayo Mungu atakuagiza ufanyie fedha hiyo. Mwingine akachukua fedha hiyo akaenda kuwapa malaya. Mwingine akachukua fedha hiyo akaenda kwa ajili ya kufanya mambo ya anasa, yakawa chukizo mbele ya Mungu. Uchumi umeingia uchafu. Sasa kwa hayo niliyokueleza, mambo haya yote hauwezi kuyatakasa bila damu ya Yesu. Na hiyo ndio leo nataka nikufundishe kutumia damu ya Yesu kwa ajili ya kutakasa. Na ningependa uelewe kitu kimoja kwamba damu ya Yesu ina nguvu na ina kazi nyingi zisizo na idadi ya kawaida. Tunaweza kuzitaja chache tu, lakini damu ya Yesu inafanya kazi nyingi sana katika ulimwengu wa roho na inafanya kazi nyingi kweli kweli. Amini, amini juu ya damu ya Yesu. Amini kabisa kwenye utendaji wa damu ya Yesu, inafanya kazi. Huioni damu ya Yesu, hauioni kama inafanya kazi. Huwezi kuiona kwa macho kwamba unaachilia damu ya Yesu ukaiona. Hapana, huwezi kuiona, lakini ukiitumia inafanya kazi. Ukihitaji ifanye kazi, damu ya Yesu inafanya kazi vizuri kabisa, hata kama huoni, isipokuwa kwenye matokeo ndipo utajua kwamba damu ya Yesu ilifanya kazi baada ya matokeo. Kwa leo nataka nikufundishe kama nilivyosema awali, kutumia damu ya Yesu kutakasa. Labda una gari yako na umegundua kabisa gari hii huenda vimefanyika vitu ambavyo sio sahihi, au haujui tu, lakini ni vema kama gari yako umewapa watu kutumia, basi kwa kuwa unaitumia wewe kwenye kazi yako, kama gari ikiwa najisi, wewe ukiendelea kuitumia ujue na wewe utanajisika. Kwa ni vizuri kusafisha gari yako kwa kutumia damu ya Yesu. Sasa nitakuelekeza jinsi ya kutumia damu ya Yesu kwa imani. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Waebrania 11 aya ya kwanza. Umechukua gari yako, imerudi nyumbani, kuna mtu ulimwazima. Hata wewe mwenye nyumba yako hivyo hivyo, ulipata likizo ukaenda, ama ulipata dharura fulani ukaondoka kwa mwachia mtu nyumba. Hivyo hivyo hata kwenye shamba lako, yeyote anataka kutakasa vitu ambavyo vinagusika. Sizungumzia habari ya uchumi, nazungumzia habari ya vitu vinagusika. Kama ni gari, kama ni nyumba, kama ni kiwanja, kama ni kifaa chako cha kazi. Sikiliza, fanya hivi kwa imani. Kwanza fanya toba. Anza kumuomba Mungu toba kwa maovu yaliyotendeka. Tamka tu kwamba unaomba toba kwa uovu wowote unaojua, usioujua, ambao umetendeka katika nyumba yako, katika gari yako, kwenye kiwanja chako, ofisini kwako. Omba toba, omba toba, kwa sababu toba ndio inafungua mbingu, toba ndio inafungua malango. Kwa hiyo utaomba toba. Baada ya kuomba toba, nenda mbele za Mungu sasa, chukua maji. Chukua maji yako. Ukishachukua maji yako, labda kama unataka kuosha gari. Kama gari ukitaka kuosha, usioshe kwanza na maji hayo. Osha tu na maji ya kawaida, safishe kawaida, alafu andaa maji mengine masafi. Na wewe kwenye nyumba yako unaweza tu ukasafisha nyumba yako vizuri, ukaacha ikiwa safi, umesafisha kwa kudeki na nini. Chukua maji. Yale maji weka mkono kwenye maji. Mwambie, E Mungu wa mbinguni, nimeleta mbele yako maji haya, maji haya. Tumia hiyo imani. Kwa imani nimeweka maji haya mbele yako, ninakuomba e Yesu, Kama ulivyobadilisha maji kuwa divai kwenye harusi ya Kana. Muujiza ule ulikuwa unatufundisha kwamba Yesu unaweza kubadilisha chochote ikawa katika hali ya rehema. Nami Yesu nakusihi na kuomba, badilisha maji haya yasiwe maji tena katika ulimwengu wa roho, yakawe damu ya Yesu Kristo, ikawe damu yako takatifu. Hii damu ya leo inaomba ikatakase eneo hili ambalo nakwenda kulitakasa. Unajisi wowote uliotendeka mahali hapa katika ulimwengu wa roho, imekamata unajisi kwenye gari, kwenye kiwanja, kwenye nyumba, basi Baba, kupitia maji haya ambayo Yesu Kristo mwenyewe kwa imani umeyabadilisha, yamekuwa si maji tena, bali ni damu yako takatifu, inakwenda kutakasa na kuondoa uovu wote ambao upo mahali hapa. Na kama kuna chochote kilinikamata na kunishikilia kwa sababu ya uovu uliotendeka, nitakapotakasa kwa damu ya Yesu Kristo, mamlaka yote, shitaka lote, hukumu yote ambayo imetendeka kupitia uovu ule ikasambaratike, ikabatilike katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, amina. Step ya pili. Step ya tatu, kama una gari lako sasa, chukua kitambaa chako kisafi, anza kupangusa gari lako. Sema tunalitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Natakasa gari hili kila mahali, kila eneo, natakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Takasa wewe, safisha tu kwa imani. Wewe usijali hayo maji, wewe usione maji, hiyo ni damu ya Yesu tayari. Takasa, takasa kila mahali, kila eneo, takasa kila mahali, takasa kila eneo ndani, safisha tunayo maji, maliza. Sema Mungu nakushukuru, ninaamini kwamba katika ulimwengu wa roho umetenda mambo makubwa. Amina. Unaweza ukaona umefanya kitu kidogo sana, lakini kitu ulichokifanya hapo ni kitu kikubwa sana, na kama kuna jambo lilikuwa linaendelea utalishuhudia kwamba baada ya kutakasa kuna mambo yamebadilika. Vile vile kwenye nyumba yako fanya hivyo hivyo. Sio lazima sasa upanguse panguse. Unaweza ukachukua kitu fulani ambacho kinaweza kikarusha maji, chochote ambacho kinaweza kikarusha maji, kama ni kitambaa, kama ni kitu gani, chukua au ya chote kwenye chupa, toboa toboa ile chupa, rushia maji ndani ya nyumba yako. Takasa nyumba yako, itakase. Leo nakufundisha habari ya utakaso. Damu ya Yesu ina kazi nyingi. Takasa, takasa, achilia damu ya Yesu, usione kama maji tena. Umeshaomba, Yesu ameshabadilisha katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unatakasa kila uovu uliotendeka, uwe unaujua uwe haujui. Takasa kwa damu ya Yesu Kristo. Nyunyiza ndani ya nyumba, kwenye kila chumba, mpaka chooni usisahau. Nenda na nje pia, nyunyiza kila mahali, kwenye kona, kwenye madirisha, nyunyiza. Takasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ondoa kila laana, ondoa kila mikosi kwa kutumia damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kufanya mambo hayo. Hivyo hivyo kwenye shamba lako, nenda katakase. Kama unahisi kuna uovu umetendeka, achilia hiyo damu ya Yesu Kristo. Baada ya kufuata taratibu za mwanzo, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu itakase. Leo nafundisha habari za utakaso tu. Takasa kila mahali, takasa, takasa kwenye kona zako, takasa. Yaani wewe takasa kwa damu ya Yesu Kristo. Takasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatoa angalizo kwenye habari za ardhi, kama ni mpya, kuna namna ya kuvunja madhabahu kisha unatakasa. Usianze kutakasa kabla hujavunja madhabahu ambazo huenda zilikuwepo katika eneo hilo. Hiyo ni process nyingine. Utafuatilia mafundisho yetu, kuna mahali tunafundisha damu ya Yesu Kristo kuitumia kwa ajili ya kuvunja madhabahu. Huwezi kutakasa eneo kama kuna madhabahu imejengeka mahali hapo na hujavunja madhabahu hiyo. Kwa hiyo leo nafundisha habari ya kutakasa kama kitu hicho ulishakuwa unakitumia na ukahisi kwamba kuna jambo ambalo sio zuri limetendeka. Hapo ndio nakufundisha kutumia damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya kutakasa. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeanza kunielewa. Mimi nakupa njia na idea tu ya nini kinafanyika unapotumia damu ya Yesu Kristo kama utakaso. Kwa hivyo kwa sababu hiyo leo hii utakuwa umejua namna ya kutakasa vitu vyako hata kwenye ofisi yako. Pendelea kufanya hivyo walau kila Jumatatu. Kila unapoingia Jumatatu kwa ofisini kwako, achilia damu ya Yesu kama utakaso. Leo nafundisha utakaso. Takasa ofisi yako. Takasa ofisi yako. Inawezekana kuna vitu vimetendeka katika ofisi yako. Niliwahi kupata kesi moja kwa mtu mmoja. Ametoka ofisini kwake. Alitoka ofisini kwake na tulikuwa tunafanya kazi ofisi moja. Alitoka ofisini kwake, alipotoka ofisini kwake ilikuwa siku ya Ijumaa, akarudi nyumbani. Sasa tulikuwa tunafanya kazi idara tofauti. Jumatatu akaingia ofisini.
Alipoingia ofisini akashangaa kuna vitu tofauti ndani ya ofisi yake. Kumbuka ni ofisi yake na ashei na mtu mwingine. Akaona mule ndani kama kuna dalili ya ungaunga mweupe, alafu akachunguza akaona kama kuna matone matone ya mafuta, yani kama mtu alikuwa ananyunyiza nyunyiza kwenye ofisi yake. Sasa hapo utaanza kupata jawabu. Kwa nini wewe umetoka umefunga ofisi yako umeenda zako nyumbani Ijumaa, kazini Jumatatu, unarudi Jumatatu kazini, unaona dalili za unga mweupe, unaona dalili za matone matone ya mafuta, kama kuna mtu alikuwa ananyunyiza nyunyiza kwenye ofisi. Hiyo sio dalili nzuri, kwa sababu wewe ndio mwenye ofisi, yani wewe ndio mwenye idara hiyo, ofisi ni ya kwako, hata kama ni mwajiriwa. Maana yake ulipotoka ofisini kwako, wenzako waliingia wakafanya kazi. Sasa waliingia kwa hali ya kawaida, kwa njia ya kawaida, wanajua wao. Waliingia katika nguvu za kiroho za giza, wanajua wao. Kwa hiyo unapoachilia damu ya Yesu Kristo kutakasa, maana yake kile kilichofanyika mule kwenye ofisi yako kinatakasika. Ofisi yako inakuwa safi. Kama kuna mtego umetegewa, huo mtego hauwezi kukunasa. Takasa hicho kiti chako kwa damu ya Yesu. Usikalie kiti chako ofisini Jumatatu kabla hujatakasa. Usikalie kiti cha ofisi unapofika ofisini asubuhi kabla hujatakasa. Na ndio utakaso unaosema hapa, tumia damu ya Yesu kutakasa. Nisikilize mtu wa Mungu, watu wa ulimwengu wa roho wa giza wanafanya mambo haya kwa bidii. Wewe ukizembea, shauri yako. Usije ukasema hukusikia. Neno la Mungu nalifundisha leo upate kuelewa. Takasa, takasa kiti chako, takasa meza yako. Sasa utaitakasa kwa kitambaa tu? Takasa kwa damu ya Yesu. Sasa nikuulize swali, damu ya Yesu Kristo utaipata wapi wewe kwa akili yako? Inauzwa wapi? Inapatikana wapi? Uliwahi kuiona wapi? Damu ya Yesu inapatikana kwa imani, ipo. Ndio nimekufundisha hizo taratibu. Hata kama umeombea maji nyumbani kwako, ya bebe, nenda nayo ofisini, takasa meza yako, takasa kiti chako, alafu kaa. Hiyo ofisi kama kuna mtu muovu utamuona, lazima atainuka. Damu ya Yesu haivumiliki. Damu ya Yesu ni ya moto. Damu ya Yesu inatiisha. Damu ya Yesu ina nguvu. Wewe mwajiriwa unaendesha gari, usikalie kalie kiti chako cha gari tu iko, ndugu yangu, utapata matatizo. Ukifika asubuhi, hata kama unaona watu wanakuona, jifiche, jifiche. Wewe ni mbinu, ficha mafuta. Na usipende kusema sema unaoyafanya. Tunayokufundisha ni mambo mazito, inaweza kusababisha ukafukuzwa kazi wakijua unafanya vitu vya namna hiyo. Jifiche. Umefika asubuhi, toa maji yako ambayo yana damu ya Yesu, paka kwenye kitambaa chako, paka kwenye steering ya gari, takasa, sema natakasa kwa damu ya Yesu. Natakasa kiti hiki, kama kuna uovu wote umetendeka, ninaufuta kwa damu ya Yesu. Ninaufuta, naachilia damu ya Yesu kila eneo, kila mahali. Ingia kwenye gari, endelea na kazi. Usianze kushika vitu ofisini. Kumbuka wewe ni mwajiriwa, hakuna wenye ofisi. Inawezekana wenye ofisi wana mipango yao tofauti na wewe, ndugu yangu. Ama sio mwenye ofisi, kuna wafanyakazi wenzako wana mipango yao tofauti na wewe. Inawezekana maadui kutoka nje wana mipango yao tofauti na wewe. Wewe unaenda pale kichwa kichwa, amuone wenzenu huko. Ukienda kwenye maduka asubuhi kafungua moshi na tutuma. Tunawaambia vitu viko wazi. Wewe hujawahi kwenda kwenye duka asubuhi asubuhi ukakuta moshi na tutuma? Ukiuliza ni udi unachoma, muulize udi anachoma kwa sababu gani, kama atakutajia. Hakutajii, ila anajua anachokifanya, kwamba hapa bila nguvu za hizi zinazozitumia hapa siwezi kutoboa. Na wewe jitahidi kutumia hizo nguvu za damu ya Yesu, umepewa bure. Mwenzako ananunua udi, anatoa sadaka za giza, anatoa, anachinja wanyama, anapata tabu ya kugharamikia. Wewe unaachilia damu ya Yesu tu, damu ya Yesu tu, nayo inakushinda tena, ina nguvu kuliko za kwao. Ndugu yangu, somo hili nimekufundisha nikupe faida siku ya leo, faida ya kutumia damu ya Yesu kutakasa. Inatakasa vingi sana vinavyoonekana na visivyoonekana, ila kwa ushuhuda, ukiwa na mazoea ya kufanya hiki ninachokifanya, kuna siku utakuja kushuhudia wewe mwenyewe tu na nafsi yako kwamba kumbe damu ya Yesu ina nguvu kiasi hiki. Amini nakwambia kama mtumishi wa Mungu, jitahidi kutakasa eneo lako kabla hujaanza kufanya kazi. Ninakushukuru kwa kuendelea kufuatilia mafundisho haya. Endelea kufuatilia, tunafundisha mafundisho mengi sana. Kama ili somo la damu ya Yesu haliishii hapa, nitafundisha masomo mengi sana jinsi ya kuitumia damu ya Yesu, walau masomo 7 mpaka 8 hivi anaweza kufika, ili ujue damu ya Yesu ina nguvu kiasi gani na uweze kuitumia kwa namna gani. Endelea kutufuatilia kwenye channel ya Mikono ya Kristo kupitia kipindi hiki cha Neno la Maarifa, na ikikupendeza unaweza kuchukua mafundisho haya ukashare na wengine.
Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na TikTok kwa jina hilo la Mikono ya Kristo. Lakini pia tunapatikana kwenye channel yetu ya WhatsApp kwa jina hilo la Mikono ya Kristo. Kuna mafundisho mbalimbali tunaendelea nayo huko. Endelea kutufuatilia, share kwa wengine pia. Inawezekana jambo hili halikugusi wewe, likamgusa mwingine. Wewe tayari unajua mbinu kama hizi, basi mwalike na mwingine, mfundishe na mwingine, ili watu wa Mungu tuungane katika kumpinga shetani na zile hila zake zote, tuendelee kuwa salama. Hapa kwenye skrini yako kuna namba za simu. Inawezekana una maswali, inawezekana una jambo hujaelewa, una ushauri, una kitu nataka tukusaidie, piga hizo namba za simu. Kuna namba hapa imeandikwa WhatsApp. Kama uko nje ya nchi, una changamoto yoyote, wewe amini kwa Yesu, yote yanawezekana. Piga simu, tutakuhudumia bure kabisa bila gharama yote. Gharama ni hiyo, utakaweka bando lako, utakaweka salio lako kwa ajili ya kutupigia, na huo muda unaotumia ndio gharama yako. Sisi tutakuhudumia muda wote kadiri Mungu atakavyokuelekeza, na naamini kabisa Mungu huyu aliyewaokoa wengine atakuokoa na wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mpunga. Tuonane tena wakati mwingine kwenye vipindi vinavyofuata. Bye bye.